Usimwachie binti huyu. Wachawi mwachie. Toka! Rudi kwenye mwili wako.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu nakuomba unitawale neema yangu. Unitawale. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninazungusha moto, ninaomba neema yako katika jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Ninaondoa faraka, ninaondoa mikosi katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Baba, ninafungua masikio yao na mioyo yao katika jina la Yesu. Wala hamna ishara itakayofanikiwa, nami naisema huko huko katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Naomba tukae kanisa.
Naomba kanisa mkae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazidi kuwatakia mwaka mwema,
Hallelujah.
na Mungu anawatakia mwaka mwema.
Hallelujah.
Ila Mungu ameniambia msimame imara.
Amen.
Hii nguzo unaiona imewekewa simenti chini, ingekuwa imewekewa tu udongo inalegalega.
Kweli?
Na kama Biblia inasema simama imara, uelewe yupo aliyekaa kwa ajili ya kuuangusha aliyesimama imara.
Ndio.
Sasa usimwogope. Kwa Yesu walishindwa, kwa kina Musa walishindwa. Sasa ukisikiliza na kufuata sheria zake, hakika ninakwambia hautaanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uondoe hofu ya kuanguka. Uondoe hofu, maana sisi hatujaitiwa hofu. Ukishapokea hofu ujue tayari umeshakuangushwa huko.
Kweli?
Mimi nachukia uoga. Ukiwa muoga, I say, kufanikiwa katika wokovu ni ndoto. Kwa sababu uoga ni silaha kwanza ya kukupiga hayo yasitokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuto kujiamini. Kama uko safi, una hofu gani? Hata macho ya mtu, wengine nasema sasa hivi mtu akiniangalia naangalia chini. Wewe mshukuru Mungu maana wewe si muoga. Kwa hiyo shetani ndio muoga aliye ndani yako. Hata mtu anayekufanyia vitu vya ajabu akikuangalia tu kwenye macho akuangalia na angalia chini.
Kweli?
Hata ulikuwa unaangalia chini, si ndio? Ulikulia wapi? Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akutupa macho ya woga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshangaa Mungu, somo linaendana na la kwako Apostle, maana nilipata muda wa saa 12:15 kafundisha hivi leo, kichwa ikakamata. Sasa ase niwaambie kitu, ase Mungu anataka mtawale bwana.
Hallelujah. Amen.
Mimi situmii kalenda, oda yake anasema anataka mtawale.
Amen.
Anataka nini?
Tutawale.
Kwa hiyo leo unakwenda kutawala, hata kama haiwezekani unakwenda.
Hallelujah. Asante Yesu.
Maana wako wanaotawaliwa na mapepo, tawaliwa na mateso. I said, Maana hili ndilo neno lililotoka mbinguni, limepigwa kwa ajili ya
Hallelujah.
sisi. Hatutumii akili hapa, kalenda, sijui somo la mwezi wa 12. Kama mwisho wa dunia ni kesho, inakuwaje? Na kwenda na nyakati za Mungu na Roho Mtakatifu aliyeniita kwa ajili ya kuwakomboa mataifa yote.
Amen.
Mimi sikuitwa na dini na chama cha siasa au serikali yoyote, peke yake.
Hallelujah.
Wote wasikilize, anayesikiliza atakwenda, anayekaa shauri yake. Mbinguni ulazimishi kwenda, baraka ulazimishi wewe mwenyewe uchague.
Kweli.
Kuna watu wanapenda matatizo. Tasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28 kwanza.
Nami nitasoma kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba usikilize.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 26, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wa sura yetu, wakatawale. Wakafanyaje?
Wakatawale.
Na ukiendelea kusoma ukaona Mungu akiendelea kubariki, kila kitu ni cha kwake.
Amen.
Kwa hiyo sisi tuliumbwa tutawale.
Hallelujah.
Vitu vyote vilivyoumbwa hapa duniani tumeumbiwa sisi.
Amen.
Umeumbiwa wewe.
Hallelujah.
Umeumbiwa wewe mtoto, wewe mama.
Amen.
Sawa sawa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kukatokea shida. Adam na Eva wakawa wametawala. Lakini shetani alichokifanya ili aweze kumuondoa katika kutawala, ndio maana vitu vimekuwa ni shida. Kunatafuta kwa shida, akamuingizia dhambi, wakavunja sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale shetani ndio akapata mlango. Sasa ikaanza kula kwa jasho.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndege anayeruka angani ni wa kwako.
Amen. Hallelujah.
Simba ni wa kwako.
Amen.
Samaki ni wa kwako.
Amen.
Mimea hii ni tawale, yani imeamuriwa hivi viumbe vikusikilize wewe, ni vya kwako.
Hallelujah. Amen.
Lakini ni ajabu, unataka hata kuwa na ardhi, ardhi haikutaki, imekutawala wewe.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mnanielewa. Nitapita kwenye maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nataka kwanza uelewe.
Amen.
Sasa Mungu aliponituma na mimi, ameona dunia asilimia kubwa imeshatawaliwa na shetani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko haki yako inatawaliwa na shetani, hauipati.
Amen.
Umeibiwa nyota, si umeshatawaliwa na shetani?
Kweli.
Watoto wako wanakutumia matatizo, ina maana wamekutawala. Lakini ukipokea nguvu ya kutawala, nani atakutawala wewe?
Hakuna.
Yakija anaona moto yanakimbia.
Hallelujah.
Hii madhabahu inatawala Bwana hii.
Hallelujah.
Hii ni moto, wamesema leo moto eh?
Amen.
Hapa ni moto. Sema madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa ni moto.
Madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote ni moto.
Ni nini?
Moto.
Na iwe moto hivyo hivyo.
Hallelujah.
Hey, haitawaliwi.
Amen.
Hakuna pepo linaweza hapa. Hakuna tatizo linaloweza hapa.
Hallelujah. Amen.
Mungu alivyoniita aliiweka ndani yangu, na nyie watoto wangu, roho ile inawajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Utakumbuka wakati wa Elia na Elisha, ile roho ilikuwa ndani ya Elia ambayo ni Mungu, ni upako ulibaki kwa Elisha. Alipopita kwenye tatizo alikuwa wapi?
Hallelujah.
Anaijulikana Mungu ni anapiga anapasua. Sasa na wewe sema madhabahu ile Yesu ni Bwana Mwokozi kwenye mataifa yote, kwenye tatizo wewe itaona pa.
Amen. Hallelujah.
Sasa wengi hawajui haki yao, wala usiogope na kutia moyo. Hii sio madhabahu ya Wahuni ya kuchukua pesa za watu.
Hizo ni za kishetani. Ninakwambia kweli, kwa sababu mimi natawaliwa na haki, natawaliwa na kweli, sitawaliwi na ulanguzi hapa.
Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Utakosa haki zako za msingi Mungu aliweza kupangia. Hata kuponya wewe ni bure, unaambiwa leta pesa. Ujue yametawaliwa na pepo.
Kweli.
Umesikia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini somo ni refu sana, nitafundisha kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa nataka uelewe, Mungu ametaka utawale kila kitu. Sema, Mungu ametaka nitawale kila kitu.
Hallelujah. Mungu ametaka nitawale kila kitu.
Kila ninachokitaka nikifanikiwe.
Kila ninachokitaka nifanikiwe.
Umenielewa?
Amen.
Ndio maana Mungu akasema akabarikia kazi zake. Kila ataka, ina maana baraka tayari ziko. Lakini kwa nini haionekani?
Hallelujah.
Swali. Kwa nini?
Haionekani.
Kwa nini?
Haionekani.
Hebu soma Isaya 42:22.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaona nabii Isaya alichokiandika hapa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitoa kila kitu.
Amen.
Lakini sasa nabii Isaya yeye wakati dunia inaumbwa kuwepo, Mungu akamtumia yule na yeye kusema naye, tukaandikiwa katika Biblia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Sasa Mungu ametupa kila kitu. Haya, sasa hapa Biblia inasema hivi, watu hao wametekwa wala hakuna asemaye rudisha.
Kweli.
Wamewekwa katika mashimo na magereza. Magereza anasema si haya ya malokapu, Kisongo, sijui ya ICC magereza hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika roho.
Amen. Roho.
Ni katika nini?
Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna jambo nataka nifundishe. Nataka unielewe.
Amen.
Kuna watu wanafanya kazi sana lakini hakuna mafanikio.
Kweli.
Kuna mtu anasoma sana lakini anafeli tu.
Kweli Baba.
Kuna mtu anakaa dukani asubuhi mpaka haoni hata 100.
Ndio.
Unanielewa?
Hallelujah.
Kuna mtu yani atahangaika kile, ana bidii za kufanya kazi yani kila kitu. Na kuna mtu anabaki na mipango mingi kweli, lakini hakuna mpango hata mmoja unafanyika.
Kweli.
Sijui mnanielewa jamani.
Hallelujah.
Sasa mtu kama huyo ujue ametawaliwa na shetani.
Kweli.
Au kwa lugha nyingine yeye ni msukule. Msukule ni mtu ambaye anafanya kazi lakini haoni mafanikio. Sijui jamani mnanielewa? Sasa unakuwaje msukule?
Amen.
Achana nao, wanadondosha watu hao ni wachawi. Ninasema katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa umekaa unaota unafanya kazi mahali fulani na haufanyagi, ndani ameshaotaga hiyo kitu. Au shusha mkono. Unaweza ukaota unahesabu pesa ndani ameshaota. Halafu nasema Mungu amefungua mahela yangu. Ni hiyo ni dalili. Huwezi ukawa unaota unahesabu mapesa mengi halafu kwako hakuna haya mapesa. Ina maana wewe ni msukule. Neema yako na kipaji chako cha pesa kiko mahali pengine, kwa mtu mwingine kinafanya kazi. Sasa unachotakiwa kusema, pesa zangu rudi haraka wewe kwenye mwili wangu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaota labda kwenye ofisi umeshaacha kazi, au kwenye shule, elimu zinaibwa, akili zinaibwa.
Kweli.
Wewe miaka 50 lakini unaota unasoma vidudu. We. Haijatokea.
Etokea.
Hiyo ina maana kwamba wewe umefanywa msukule mahali fulani, na unaweza ukauzwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unauzwa kabisa, wewe hujui. Sasa matokeo yake unabaki baba, mimi sifanikiwi, mimi nafunga sana, kumbe msukule, leo utarudi.
Hallelujah.
Lakini si yale ya kudondoka juu, au ni wachawi au ni nini?
Hallelujah. Wachawi.
Na hata hao na wao ndio wanawachawi, nitawanyang'anya vitu vya watoto wa Mungu. Wanao unapoenda Macho naibua vinyota na kadhalika. Msukule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kumkuta mtu hataki kuvaa vizuri, anavaa tu ovyo ovyo ovyo, na anaona yuko sawa kabisa. Oh. Kibali chake cha kuvaa Mungu alichokupa kutawala kimechukuliwa kwa kwingine, na nguo hazikutaki, mazuri yakutaki, pesa hazikutaki.
Kweli.
Unaweza ukaota wewe unalima tu kwenye shamba, asiye mwaka huu naona nina maono nitalima. Wewe jirudishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa watoto wa Mungu?
Hallelujah.
Unaweza ukawa ni msukule. Mtu anashindwa kuacha pombe. Huyo mtu unakuta yeye amechukuliwa, wengi wao wako baa. Mtu kafungua baa, amekuchukua kivuli. Wateja wanapokuja pale, sasa unaanza wewe mwenyewe ukipepo sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kuwashauri watu, kunywa kunywa kunywa. Mtu akiingia baa anaondoka na nauli tu. Haleluya. Kwa hiyo ninasema hivi, aise, utatoka.
Amen. Hallelujah.
Mwisho wa kutumikishwa.
Hallelujah.
Mwisho wa kutumikishwa. Na anayekutumikisha ole wake.
Amen.
Kuna watu wanaonekana wameolewa kwenye ulimwengu wa roho, au mwanaume ameoa, ametumika sehemu nyingine, mwanaume ameiba, anayetafuta mke, wachawi wakaiba wakampa mwingine. Wewe ukikaa hapa unataka kuoa, hamna mwanamke anakuangalia, anakukataa tena. Wewe akikuangalia hivi macho, wewe si una mke? Na wewe binti, jamani miaka imekwenda, mimi tu jamani zeeka. Unaonekana umeolewa.
Kweli.
Lazima urudi kwenye mwili wako.
Kwa jina la Yesu.
Na utakaporudi utasema asiye kumbe ni wewe. Kadhalika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaonekana una cheo cha kuwa manager, kuwa mbunge, kuwa rais au waziri, lakini huo uwaziri hautakao upata hata wenyekiti wa kijiji, hata ubalozi. Mimi nakwambia haupo, urudi.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana watu wengine wanasema yule Hebron mimi naimjua, si huyu. Walijuaga msukule. Sasa Hebron original amerudi.
Kweli. Amen. Hallelujah.
Hebron ameokoka. Ameokoka, amerudishwa, hatumikishwi tena.
Amen. Amen.
Huyu ni masikini amekuwa tajiri, na mimi siamini. Ndio wewe unarudi.
Hallelujah.
Huyu ndio watoto wake wanaenda Ulaya, wanapanda ndege. Ndio wewe.
Amen.
Huyu alikuwa anaelewana mume wake. Wewe utakuta anakaa na mume, kumbe mume hayupo. Amewekwa na mama yake au na bibi yake, amewekwa uvunguni, umebaki na box. Bwana amebadilika, amebadilika. Umechukuliwa msukule. Sasa ni kiroho, ni nini?
Kiroho.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Tumbo lako linaweza likaibiwa, linachukuliwa na mwanamke mwingine. Haupati mimba. Wakati Mungu amesema mkaijaze dunia, au sio? Kwa nini haijaziki?
Kweli. Sukule.
Jamani, vipi? Mbona kimya?
Amen.
Sasa unaumiza kichwa chako hivi hivi hivi. Ilikuwa Dar es Salaam Jumapili iliyopita. Dada mmoja alikuwa anatumikishwa msukule, akawa anatoa shuhuda. Yaani yeye amekuwa mpaka msukule wa makanisa. Watumishi wamemnunua, alikuwa Kenya, akauzwa sijui Uganda, sasa ameuziwa Tanzania. Sasa kazi yake yeye usiku anaenda kuwekea mikono juu ya majengo ya makanisa ili apate upako wa kichawi. Watu wanakuja hivi. Sasa huyo mtu alikuwa akifanya kazi hata mia oni. Mtoto hapati, kila kitu akiendi. Sasa ameamwaga peupe.
Hallelujah.
Akifanya biashara naona hizi.
Hallelujah.
Ndoa amefunga. Anasubiri kengine sasa.
Amen. Hallelujah.
Afya yako inaweza kawa msukule, utakula karoti na mapera hamna kitu. Sura inaweza kachukuliwa msukule, utapaka mayai mpaka maparachichi.
Hakuna kitu.
Kweli.
Utajichubua mpaka utachanika.
Kweli kabisa.
Mungu alituumba, anasema kwa mfano wa sura yetu. Mungu ni mzuri, hana makovu. Hana mabakabaka. Mungu wa Yesu ana sura mbaya?
Hapana.
Kwanza tumependwa sana, tumeumbwa kwa sura gani?
Ni ya Mungu.
Huko nyuma mnanielewa?
Amen.
Hebu nyoosha mkono kama unanielewa huko nyuma.
Hallelujah.
Dalili ya kujua msukule. Una mbinu mingi kweli, mipango unaandika na makaratasi makaratasi. Yaani ni consultant mzuri wa kupanga mipango sana. Tabaki na makaratasi tuna kidaftari hapo. Nani imemkuta hiyo? Mungu anakuangalia, sio mimi.
Hallelujah.
Hata mimi nilikuwa kibao wa kujaza hiyo makitu maplani. Sasa nitafanikiwaje wakati natumikishwa sehemu nyingine?
Kweli.
Niliporudi ndio huyu. Na wewe nataka.
Amen.
Kuna watu wamerudi kidogo kidogo, nataka urudi vizuri. Sawa sawa.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msione hao wachawi washirikina.
Amen.
Unatembea unasikia mtu box, kumbe unakaa kwenye duka la mtu. Wengine unashangaa kama wale ambao walalagi usingizi. Unataka ndio walinzi wa maduka, mahoteli. Halali. Sasa akija mwizi anakutana naye hivi, wanakimbia kuna mtu hapo. Wewe hujawahi kupita mahali sema, bwana kama kuna mtu na hamna mtu. Vipi jamani, mbona kimya?
Tunasikiliza.
Hujawahi kupita mahali ukasikia, hey, mbona kama kuna kishindo hapo hamna mtu? Na hamna mu.
Hamna.
Wengi wasikia huyo, kumbe mwenzako yuko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dalili ya kuwa msukule, yaani mwili wako ni kuchoka tu, hata kazi hujafanya, uko ovyo ovyo.
Kweli.
Kweli umechoka. Saa ingine ndio unapandisha matofali kwenye ghorofa fulani kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Akili yako inaweza ikawa inatumiwa na mtu. Yaani akili unafika nimechoka kabisa siwezi. Hamna kuchoka akili. Tumepewa mamlaka na kutawala kusonga mbele.
Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Jamani, sigombi. Sawa sawa.
Amen.
Au unapenda kuwa kibarua?
Hapana.
Bora kibarua anayefanya hapa anaona 100. Sasa hiki kibarua cha kiroho hata 100 uoni, hata hewa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matokeo yake kama hujapitiwa na neema ya Mungu aliyekufanya hivyo, ukifa kabla hujafunguliwa, yani ndio utakoma sasa, utatumikishwa mpaka maisha yako yote. Wanafukia gogo. Watu wengi wanasema Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ase hapa ufi hivyo.
Hallelujah.
Hapa tuuzie mbuzi hapa.
Asante Yesu.
Sawa sawa.
Amen.
Mimi niliwaambia hapa muumini wangu anafariki, najua. Lazima nipewe taarifa kwanza, maana nitaifuatilia iko wapi.
Amen. Kweli.
Kulikuwa kuna msiba juzi
Amen.
Jumatatu, nilipewa taarifa na malaika Gabriel, si saa 2, saa 1 tamchukua huyu, muda wake umeisha. Lakini inauma, lakini amekwenda pazuri.
Hallelujah.
Hapa watu waking'ang'ania mwili, roho imekwenda, mwili zinacheka hapa.
Asante Yesu. Kweli.
Kwa hiyo mimi sitaki kufanya kazi ya hasara, nataka uende.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine kulijua, msukule. Kuna watu unaweza kuta unaota una maisha mabaya kweli, au chaka, au unatembea uchi. Vipi jamani? Mbona kimya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au umestaafu lakini unaota kila siku uko kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana sehemu uliyofanya kazi kuna wengine walikuwa ni wachafu, walikuzidi nguvu. Sawa.
Sawa?
Amen.
Au waliobaki kule wana kitu chako kinawasaidia wao kuonekana bora. Sasa nataka kitoke huko, kikirudi kwenye kwako, hata kama umestaafu, mimi nakwambia ziko baraka zako.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa ninawaambia baraka naona nyingi nyingi hazifiki. Kwa sababu gani? Watu wengine hawapo, mikono haipo, hasa watoto wadogo. Jamani, wawekwe wakfu, msifanye matatizo.
Asante Yesu.
Yesu mwenyewe aliwaishwa mapema asifanywe msukule,
Kweli.
akawabarikiwa, yani katamkiwa pale, agusiki.
Amen.
Sasa mimi mwenyewe nikafanywa kwa msukule, badala kubarikiwa, nilipokuwa darasa la 7 nimemaliza, nikaenda kumwagiwa maji ya kikombe. Alafu naanza kuomba, umjue huyu Yesu, nitamjulia hapa wakati niko gerezani, niko nimefungwa tayari.
Kweli.
Lazima uwe huru toka mtoto mdogo. Kusiwe na vikwazo vya kufanya wewe usimjue Yesu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Biblia inasema watu hawa wametekwa. Huko ndio kutekwa. Unaweza ukaota unapigwa makofi kweli, lakini mbona asubuhi hamna ngeu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanaofanya hivi ni wachawi, majini, mizimu na shetani. Sasa lile agano la kupindua kazi ya Mungu wanadamu wasipindue katika maisha yako, nalipindua sasa.
Kweli. Kwa jina la Yesu.
Nalifanyaje?
Alipindua.
Mimi sitawaliwi, natawaliwa na Mungu tu.
Hallelujah.
Natawaliwa na Bwana Yesu.
Hallelujah.
Natawaliwa na Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini sio kwamba usisikilize serikali. Serikali isikilize. Imeandikwa kwenye Biblia hivi, tii mamlaka. Mimi nasema wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mtu mzuri msafi, hata serikali inakupenda.
Kweli.
Wewe unapenda kutawala mtu mwenye mambo ya ajabu ajabu.
Hapana.
Sasa kama wewe zaidi, Mungu si zaidi ndio apendi kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ziko baraka ambazo pia ni msukule. Ni hivi, wangapi wanaota wanafanya kazi sehemu walizoondoka zamani au hata sehemu nyingine wajui, lakini wanaota wanafanya kazi?
Nyosha mkono.
Nyosha mkono, Mungu anakuangalia hata kama ni mtumishi. Oyo. Mungu anakuangalia hapo, na sasa hivi iko nguvu inaenda kuchomoa huko.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shusha mkono. Sasa wewe unafanya kazi, wewe unafikiri kule walipokushikilia watakubali ufanikiwe hapo?
Hapana.
Na dalili ya kwanza, mambo yanapoharibika kabisa, unajitahidi, unapewa mtaji huo huo huo, umeisha pi, uone hata hela zimeenda wapi.
Kweli. Kweli kabisa.
Wewe unabaki hana akili huyu, muombe. Fanya nini?
Tumwombee.
Macho ya kwako pia yanaweza akatumika mahali pengine msukule. Anachukua mtu anakaa naye huko. Wewe ukikaa hapa maisha mabaya ndio unaona umeridhika kweli. Unaona hapa nimefika. Lakini sikulaumu. Nataka Mwenyezi Mungu akakufungue ujielewe.
Hallelujah. Amen.
Na hata kama unajielewa hapo ulipo, nataka ujielewe zaidi wewe ni nani.
Hallelujah.
Unawala wewe mtoto wa madhabahu Yesu, usijidharau kabisa.
Hallelujah. Amen.
Mimi Mungu mwenyewe ananiambia nisijidharau, na wewe nakwambia usijidharau.
Amen.
Mungu ananijua mimi ni nani, na wewe anakujua ni nani. Sasa wewe umeshafanywa msukule, hata waakili wafahamu unajiona sifai.
Hallelujah.
Mungu alimuumba mwanadamu hafai.
Amen.
Futa nayo maneno, mimi sifai, mimi sikubaliki. Nani kakwambia? Maneno yako hayo bwana. Sasa wachawi ndio wanafanya wenzao vibarua hapa.
Kweli.
Inawezekana ni shamba. Mimi nakwambia utavuna mazao yanakaa hapo, ukienda sokoni uza pesa kweli umezipata. Mimi nakwambia hata lapo ununui. Hazifanyi maendeleo. Zinapita piu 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 piu. Sasa na kuna wengine wachawi. Anajua akikaa na wewe karibu ndio anafanikiwa, amekufanya msukule, atakuachia. Hata ile kama ni agano la kukaa na wewe karibu, akitaka kula kuite,
Kwa jina la Yesu.
Wa jinsia zote mpaka watu wazima. Maana mimi nasema hata wazee ni vijana tuko Bwana Yesu.
Hallelujah.
Au sio?
Amen.
Sasa unakuta binti anajengewa nyumba na mume wa mtu. Mimi nakwambia ile nyumba amekujengea wewe ni msukule. Vitu vyako vyote kachukua.
Kweli. Kweli.
Hata ile nyumba ni ya kwako, gari anatumia ni ya kwake, wewe unasota tu.
Kweli.
Unafanya upumbavu au taira. Kwa nini wewe usiwe na magari 10 yakae kwako? Wamekuwahi na mimi ninawawahi leo.
Hallelujah.
Wamewahi watoto wako, mimi na mimi leo nawawahi.
Hallelujah.
Sawa sawa. Wamewahi miaka yote, mimi leo nawawahi.
Amen. Amen.
Wakasirike wanune. Ni wachawi sijui kwenye mwezi sijui ni wapi. Mimi nakwambia hata jina lako sijui ni tunguli sijui ni vyote vitanitambua.
Hallelujah.
Katika jina la Msukule.
Yesu Kristo wa Nazareth.
Mtu anaweza atake akuache ati anakung'ang'ania tu. Sio mume wake, si wanasema nitamwachaje achaje. Ujue ile kitu inafanya nitamwachaje achaje, uko mahali umeshikwa, unaamuliwa kwenye ulimwengu wa roho, hakuna kuondoka, hakuna kuondoka. Nataka utoke, akili itakuja huyo.
Hallelujah.
Halafu utaona mema ya kwako yamekaa hapo mpaka unashangaa.
Amen.
Akili inaweza ikavurugwa. Watu jamani, wanabadilisha mpaka akili. Mimi mwenyewe nitakupa mfano. Nilipoingia form 1, form 2 niliharibiwa kabisa. Na ni walimu. Na ni nini?
Walimu.
Sasa nikirudi nyumbani mimi ninatandikwa tu. Kumbe nimekutana na walimu wa kila namna. Alichukua akili yako akikaa hivi. Hey, wewe ukija mbona sijui jamani? Usiku nasoma mpaka asubuhi. Saa 4 asubuhi nimesahau P. Nilipokutana na Yesu nikajua.
Hallelujah.
Sisahau kitu, sichezewi, si msukule hii brain ipo.
Amen.
Na wewe ikuje vizuri.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa na akili yako nzuri, inaibiwa kwako, unabaki na akili ya utapeli wewe. Mwongo mwongo tu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine wameokoka, lakini sasa umekwenda kwa mtumishi ambaye yeye ni mchawi, na kila anayetumia uchawi lazima ana misukule, na misukule anatumia waumini hao.
Kweli.
Unakwenda na maisha yako yanaharibika, kumbe kazi yako ni kukaa kwenye mlango, watu wakipita, Johnny, Johnny, Johnny. Nataka ukatengenezwe, nataka ukainuliwe, nataka ukatawale, nataka ikatoke.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako kaburini, mikono yao itarudi yote.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu kuna ibada. Misukule ndio inafanya watu wacheke. Akizungumza mtumishi kaka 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 kaka. Si Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko misukule tena kwenye madhabahu. Mimi nakwambia unakaa, ni wewe umechukuliwa, labda hata mwingine ni muhindi ameletwa huko. Mimi nakwambia ukae kwenye kiti, akikaa hapa mbele, hey, wangapi wanasimama waje kumtukuza Bwana kwa kuleta pesa zao? Msukule nakwambia nenda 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 nenda, nyanyuka eh. Imeshaona mfuko unanyanyuka, uyo uyo uyo. Nasema kazi ya Bwana. Mimi niliwaambia Yesu aliniambia kanijengee. Sina mahali pa kushuka. Nilikuwa sielewi. Kwa nini? Nyumba nyingi za misukule, unyang'anyi.
Kweli.
Hajaonekani, naona shangilia Yesu analea wapi wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Sasa unaweza ukatumikishwa wewe, umeshamkuta mtu hajui uchawi, lakini mtu akisema huyu mchawi, anatumikishwa kufanya uchawi huko. Sasa akirudi yeye anaonekana mtu.
Kweli. Amen.
Akirudi yeye anafiti.
Hallelujah.
Akirudi yeye mambo safi.
Hallelujah.
Sasa nasema hivi, watakushangaa.
Amen. Shangilia Yesu basi.
Watakushangaa.
Hallelujah.
Nitaanza kwenye maombi, kwenye ndoto wanaotumikishwa. Lakini pia na maajenti nitawashughulikia.
Hallelujah.
Mawakala wa shetani nitawashughulikia.
Mbaya kupiga miayo, hata mnyama anapiga mayo. Lakini nyingine too much. Yaani huyo mtu halali anapewa kazi labda ya kulinda, labda mgodi. Wewe hujasikia sehemu nyingine hamna mlinzi kwenye nyumba la mtu asogee?
Kweli
Jamani, hamjasikia?
tumesikia.
Na unaweza ukatumiwa misukule ya kukulinda wewe. Umeongea na nani? Hujui. Ni mambo makubwa sana, lakini nimewafundisha.
Amen.
Sasa Bwana amesema anataka mkatawale.
Haleluya.
Mali zako zinaweza katawaliwa na mtu mwingine, zinaonekana si za kwako.
Kweli.
Unaenda mahakamani unadai haki yako, hakimu anaona si ya kwako na ni ya kwako, utaipata.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Haya. Kiti chako cha kukalia, Mungu alipokuumba alikupa mpaka kiti, kitanda, kila kitu. Sawa sawa, au sio?
Ndio. Amen.
Haya, kiti chako kikichukuliwa, utakaa wapi ufiti wewe?
Hakuna.
Utakuwa mzururaji tu.
Kweli.
Sijui unaelewa?
Amen.
Ukikaa kwenye biashara haikaliki, wokovu haukaliki, elimu haikaliki.
Kweli.
Kama ni mtoto elimu haikaliki, lakini hakuna kosa. Sasa Mungu akatuma watumishi kwa ajili ya kuwatoa watu wawe huru, kusudi la Mungu la wanadamu lishindwe, wanadamu wakatawale. Na ninakutamkia hivi, kusudi lote la mwanadamu baya juu ya maisha yako halitatimia.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Mimi nakwambia halitatimia.
Kwa jina la Yesu.
Kusudi la Mungu litatimia tu.
Haleluya.
Litatimia tu.
Amen.
Mimi limetimia. Watu walinishangaga huyu. Mara mguu hauko huko Uingereza, mara sijui nimepelekwa wapi. Mdomo hauko, mdomo umerudi sasa unapiga ndeleleka ya Yesu.
Haleluya. Amen.
Naweza kawa mwimbaji hapa, msukule mdomo wako haupo, ukija hapo unakoroma.
Kweli.
Wewe unashangaa wenzako wanatumia tu midomo yako wakiimba huko, we asi ana kipawa, kumbe ni wewe mwenyewe unaimba huko. Vipi jamani? Dalili ya kuchoka choka. Ndio kuna kuchoka ukiwa mgonjwa, lakini ugonjwa unapona. Na dalili nyingine ya kuwa msukule, kama afya yako imechukuliwa, mimi nakwambia hivi, utakunywa dawa za kila namna, na zile dawa hazifanyi kazi, haupo, zitatibu box. Jamani, mbona kimya hapo? Jamani, mnanielewa? Wangapi wananielewa? Najua mpaka nashangaa mbona wamekaa kimya hivi. Kwa hiyo sio msukule dondoka dondoka. Hiyo ni wachawi. Tunaenda katika roho.
Roho.
Unaweza ukafungwa mikono yako, umeshachukuliwa msukule. Sijafungwa hivi. Hebu nikuulize, hapo umekuja kwenye mwili wako, jambo gani utafanya wakati Biblia inasema kila jambo linaanza katika roho? Ukiona jambo lote limekwama, ina maana kwenye ulimwengu wa roho kuna sehemu umefungwa.
Kweli.
Mnaelewa jamani?
Amen.
Sasa ni ufunguke na utoke. Wako waliowekwa na wachawi, wako waliofungwa hapo hapo, wako waliofukiwa, wako wanaochezewa chezewa.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Lakini zaidi ninaona wengine njia tatu, watu wakiwa wanaenda kufuatilia maisha yako. Hizo safari nazimaliza wanaokufuatilia.
Kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Sawa sawa.
Amen.
Usitake kujua. Wako wengine wanakamua ng'ombe hapa. Wanafanyaje?
Wanakamua ng'ombe.
Wengine ni conductor. Yeah! Sasa wewe unafanya kule. Na ndio maana nasema hivi, umeshasikia matajiri wa kichawi unadondoka fwa. Si umeshasikia?
Ndio.
Mojawapo jambo linalofanya dondoke, unakuta ni watu walikuwa wanatumikisha, wajijui wamefunguliwa.
Amen.
Wamefanyaje?
Wamefunguliwa.
Nani linamuhusu hili? Nani somo linamuhusu?
Nyosha mkono kama umehusika.
Mungu mwenyewe. Mungu kwa hiyo mzuri, mwambie Bwana Yesu asante kwa.
Asante Bwana Yesu.
Anaweza kawa ni mume ni msukule. Mimi nakwambia hivi, atapata hela anakula tauni zote nyumbani, akija anakuja kudai ugali. Kwa nini uleti chakula? Na kesho unapata papa. Hayupo. Jamani, mume wangu 1 2 3, hayupo.
Aje?
Hayupo.
Unatakiwa na gari. Wewe unaendesha magari ya watu katika ulimwengu wa roho. Ase, ninaota naendesha magari kweli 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 kweli. Ngi. Sawa, ndio ina maana mbili. Unaweza ukawa unaendesha gari, ni huduma, ni mtumishi, saizi ya gari unaendesha au unaendesha ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Mungu anakujulisha. Hiyo nitafundisha wakati mwingine. Lakini kuna kila siku unaendesha gari kijenge Bunduli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Korogwe Songea. Sasa wewe umekuja, kuna wengine wako Zambia. Sasa yuko hapa, Bwana nitafanikiwa hapo kwa uliponipa. Wewe uko Zambia utafanikiwa nini hapa?
Hakuna.
Jamani vipi? Wengine huko ni msukule kwenye madhabahu huko. Huko umebaki huko. Wanakutumia au mwingine. Na ndio maana wachawi au wanaowateka watu wanachukia sana ukienda mahali unapofunguliwa, maana yeye ndiye namba moja wa kukufunga wewe.
Kweli?
Sasa atatafuta namna yote hata kukushauri usiende, usifanye hivi, na baadaye akijua yako mengine yataendelea kutendeka huko au kujulikana, atakwambia tuondoke pale.
Ndio.
Kumbe anajua na yeye iko siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mimi nasema sitaki watu watumikishwe? Hapana, sitaki. Amri ya Mungu utawale. Unaabudu kanisani, unataka kumtolea Mungu, mfurahie. Si mambo ya kuja kuambiwa wewe simama hapa, amri unadaiwa madeni. Hizo simu kuambiwa kukome katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa jina la Mungu linaonekana ni la kutafutia pesa, kuiba, utapeli. Hii ni dunia nzima, haitakiwi.
Kwa jina la Yesu.
Lazima nisimame niseme kweli, watu wakatawale, watu wakasimame, watu wakainuliwe, wamfurahie Mungu, washangilie.
Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Haleluya.
Wewe kila siku unaona njaa tu, umemwona Mungu sasa? Wewe unaona kilio tu, umemwona Mungu sasa?
Hapana.
Wewe unaona mateso tu, umemwona Mungu sasa?
Hapana.
Haya, miguu labda ameichukua mtumishi mwingine anatembea naye. Wanakata na vinani, umesikia? Wewe ukija sasa kwenye kazi yako haufiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana wewe umepewa na Mungu kipaji cha kuwa makenika. Sawa sawa. Halafu sasa unaenda kufanya makenika, hautakaa ufanikiwe.
Kweli.
Unaweza kawe ni mtu wa benka. Sawa sawa. Haya, unafanya pale, halafu haupo. Mimi nakwambia unarudi ghafla leo watashangaa.
Haleluya.
Unaweza kawa wewe ni mjenzi, haupo. Mchimba madini, haupo. Asiye tena ndio wapo.
Kweli.
Unaweza kawa ni mshonaji, ni carpenter, haupo. Utabaki umeshaonaga kwa nini watu wengi wanafanya kazi sana, lakini maisha yao wanabaki kukonda, kukomaa mwili, anabaki tu na hela ya kunywa chai ya rangi. Hayupo. Sasa akirudi, mimi nakwambia watu wote wanaanza kumkimbia, ase fulani amerudi, ase fulani yule, ase fulani kazi zake nzuri, ase mambo zake nzuri.
Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Ni wapi? Wewe unaenda kwa mganga, umeenda kwa mganga, lazima anakufanya msukule.
Kweli.
Amekuchanja, amekuchukua, amekuwekea kuku kichwani, sijui kwenye kisogo, sijui mabega, umekwenda we kibega wa shetani.
Kweli.
Sijui umeogeshwa, umekuwa msukule wewe.
Ndio.
Wa vazi la mashetani na mateso umelivua.
Bado.
Sasa unataka ubarikiwe, jivue kwanza hiyo vazi. Uweze kuvaa. Mimi nina t-shirt, nina shati, nina koti. Sasa unanivalisha baraka juu wakati haya ndani sijayavua. Inaendea na kweli?
Hapana.
Bwana Yesu.
Amen.
Msukule. Wengi hapa ni sukule ufanya biashara, haufanikiwi.
Kweli.
Mbinu hii utakuja, mimi nakwambia. Bwana anasema hivi katika kitabu cha Nabii Isaya, hakuna asemaye rudisha, nasema utarudi.
Haleluya.
Inakufa. Inakufa tu bila kiajabu ajabu. Nini? Ndoa inakufa kiajabu ajabu. Jamani, mbona mnakauka hivi? Hey!
Amen.
Sasa unapoanza kufunguka, yule ambaye alikuwa anakutumia atakukasirikia, mbona unamwaga mafuta? Usijie kwenye nimeweka mpaka hapa. Watoto wangu hawezi tena msukule.
Haleluya. Asante Yesu.
Yaani tutavuta mpaka mtoto wako, mpaka uzao wako, vitu vyako. Nitaamuru tena, nasema vije, vije, vije.
Pigia Bwana Yesu makofi. Piga makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa neema hiyo.
Hey! Halafu nakufunika kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Sawa sawa.
Amen.
Kama ni madeni utayaona, mifugo utaona.
Haleluya.
Huwezi kufanikiwa wakati uko somewhere.
Kweli.
Mungu yeye anatii baraka zake ziende pengine, anakutaka urudi Bwana.
Ndio.
Anakutaka ukuje. Anafanya nini?
Hakutaka uje.
Kuna mtu unaweza kumwambia wewe ni mtumishi na kushangaa. Mimi hayupo.
Kweli.
Afanyaje?
Hayupo.
Kuna mtu anamwambia utakuwa tajiri, anajiangalia kwanza. Lakini angekuwepo yeye mwenyewe original. Ni kweli tajiri.
Haleluya.
Sawa sawa.
Amen.
Mimi kuna watu wako wananisanii. Naweza kutoka nchi fulani anakuja anasema Mungu amemtuma. Nikimwangalia mimi namuona ni pepo huyo amekaa hapo, yeye hayupo. Ni msukule wa shetani. Hasa nitaenda kuongea vitu kama hivi.
Hapana.
Na kama Mungu ataka lazima aniambie mimi kwanza.
Amen.
Sawa sawa. Kwa hiyo ninakutia moyo usikate tamaa.
Haleluya. Amen.
Halafu jamani, mbona watu wengi wanaona mimi ni mzungu? Mimi ni Mwafrika Tanzania mweusi. Si mara ya kwanza nasikia Hebron ni mzungu. Au mama yangu mzungu.
Amen.
Mzungu ndio wachangishagi hela bukubuku.
Wanachangisha. Wanachangisha.
Tena kule ndio wanakumuta haswa. Wanahitaji shule.
Kweli.
Labda wakisema mzungu sema ni mweupe. Hana doa. Katika injili hana doa.
Amen.
Ni kweli tu. Kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu Baba.
Na mtumishi pia akiwa ni msukule. Oh, mimi nakwambia shetani atamtumia ajuavyo yeye. Sasa ninaangamiza.
Amen.
Utafikiri unaenda kwenye maombi unaombewa, kumbe unawekewa mkono na misukule wewe. Huioni mikono unawekewa hapo. Utauza paka nyumba ya mume wako na bibi yako na vitukuu, unapeleka pesa kwa mchungaji.
Kweli.
Nasema namjengea Bwana. Bwana si tapeli. Yeye ana mali, amebariki kila kitu.
Kweli.
Unapomfanyia yeye, naye anazidi kukubariki kweli kweli.
Hallelujah.
Na kukuinua kweli kweli.
Amen.
Sasa ni kwenye ibada ya msukule tu. Wangapi wamenielewa jamani?
Amen.
Nani anaona kuna tatizo kwake?
Hallelujah.
Wengine mikono wanaona kila kifanya jambo hamna la kwenda. Naona ngana kwa shida shida. Sasa ni hivi, ni kata kata.
Hallelujah. Amen.
Isaya 42 mstari wa 22. Rudisha. Wewe tasema ni macho yangu pale napokuona. Sasa kuna watu wanaonaga usiku kwenye ndoto yuko mahali fulani. Sawa sawa.
Amen.
Yaani pale ujue kwamba nafsi yako imegawanywa, inatumikishwa. Sema rudi kwenye mwili wako haraka.
Kwa jina la Yesu.
Shetani analia haswa. Analia haswa. Analia haswa. Sasa utofautishe maono na hiyo. Lakini mateso hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine la kuwa msukule. Unaota unakula asubuhi una njaa.
Kweli.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakula ujue uko somewhere unakula. Utumikishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Disco tu. Uko disco na disco umeshaokokaga, miguu yako iko kule, irudi.
Amen.
Wengine hapa wameshaokoka, kila siku anaota yuko bwi, pombe, bangi, sigara anazipiga tu. Anasema jamani, mimi kitu sitaki. Msukule mdomo wako ulibaki kule kwenye ile baa. Anaambia test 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 test, gongo kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni somo refu sana, muda utoshi.
Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Pita kanyika yenyewe hivi. Naomba simama.
Haleluya. Kanisa, naomba usimame. Naomba msimame mpaka nyuma kule.
Ni wakati wa kutoka. Aidha unajua haujui, Mungu atakutoa.
Haleluya. Amen. Amen.
Atafanyaje?
Atatutoa
Amesema mkatawale. Sasa unatawalaje haupo?
kweli.
Lazima kuna formula za kutolewa mahali pamoja kwenda pengine, ukabidhiwe utawala wako.
Haleluya. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Sisi watoto wako tuko mbele zako, angalia.
Angalia kijana wetu, Baba anataka mke, angalia na binti yule, Baba anataka mume, angalia na baba yule, Baba anataka kazi, Baba angalia Baba, angalia Baba, Baba angalia Baba,
Na kutukuza, ninakuinua Mungu.
angalia Baba,
Naomba uangalie maisha ya watoto wako. Tazama sehemu mbalimbali walipoteketezwa na shetani, walipofungwa, wanapotumikishwa kwa maeneo yoyote.
kanisa lako tumekuja kwako, tuangalie Baba, kanisa lako tuko mbele zako, angalia Baba, Baba angalia Baba, angalia Baba, angalia maisha yetu, angalia wokovu wetu
Na kuomba Baba waangalie. Ninaomba rehema kwa ajili yao. Ninaomba rehema, ninakushukuru Mungu na kutukuza. Baba wakapate kutawala. Tazama wengine baraka zao ni msukule.
kwa jina la Yesu.
Wengine wamesoma sana lakini elimu yao ni bure.
Ndiyo Baba,
Wengine wame mambo mengi lakini wala hayafanikiwi. Wengine wananyanyaswa magonjwa mbalimbali.
ndiyo Bwana,
Wengine wanatumikishwa kuwafaidisha wengine, wenyewe hawaoni faida yoyote.
wasaidie Bwana Yesu
Baba, tazama hata viungo vyao wengine vinatumika sehemu mbalimbali.
kwa jina la Yesu.
Kwenye miili yao hakuna lolote linalofanikiwa.
Angalia Baba,
Tazama roho zao na nafsi zao Baba. Tazama wanaoshikiliwa na wachawi.
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, Baba angalia Baba, angalia Baba, angalia watoto wako, angalia na kazi zao, angalia na ndoa zao, angalia biashara zao,
Tazama Baba, ninaomba wakawarejeshe. Naomba uniangalie, ni nabii wako Mungu. Usiwaangalie wao Baba, hata walioua, hata walioroga. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yao. Tazama wengine wamefarakanishwa na pesa, wamefarakanishwa na mali, wamefarakanishwa na wokovu, wamefarakanishwa na kutumikia Mungu. Badala yake shetani anaishi ndani yao. Ninakuomba Baba wakarudi katika jina la Yesu Kristo.
angalia Baba,
Baba, ninaomba jeshi lako likashuke na silaha za maangamizi kwenye ulimwengu wa roho, akiwepo Mikaeli, akiwepo Rafael, akiwepo Gabriel, wakiwepo wale wa maangamizi, wakiwepo na wengine kwa majina yao, tena wakiwa na hasira kwa ajili ya kwenda kuwatoa watoto wa kwenye mashimo, kwenye majumba, kwenye mabenki, kwenye maofisi, kwenye mashule, kwenye mashamba, kwenye magereji, kwenye magari, kwenye maofisi mbalimbali, kila mahali, katika jina la Yesu.
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, watoto wako tumekuja kwako, tuangalie Baba, kanisa lako tumekuja kwako, tuangalie Baba,
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
angalia Baba.
Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua.
Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua.
Ninaomba unisamehe, nimekukimbilia wewe, na siku ya leo naomba ukanirejeshe mahali popote niliposhikiliwa, kutumikishwa, kutawaliwa na majini, mapepo na wachawi na mizimu, nikawa msukule.
Naomba unisamehe. Nimekukimbilia wewe, na siku ya leo naomba ukanirejeshe mahali popote niliposhikiliwa, kutumikishwa, kutawaliwa na majini, mapepo na wachawi na mizimu, nikawa msukule.
Naomba unirudishe mahali popote, nirudi nikatawale, nirudi nikakuone, nikaifurahie amani yangu, raha yangu, katika jina la Yesu.
Naomba unirudishe mahali popote nilipotawala, nirudi nikakuone, ili nifurahie furaha yangu katika jina la Yesu.
Nami Mungu nitakutukuza, nami nitakuinua katika jina la
Nawe Mungu nitakutukuza, nami nitakuinua katika
Kila mmoja anataka kugusa.
Hallelujah.
Ugonjwa, kuna tatizo, ni umefanywa msukule, yani ile kuguswa tu huya.
Hallelujah.
Iko sumaku ya Mungu ya kurejesha, uko mkono wa Mungu wa kurejesha, alafu kawe tawaliwa mtawaliwa na Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mimi ninapokugusa ni Mungu anakugusa mwenyewe.
Amen.
Biblia inasema kuna asemaye rudisha, kwa mkono wa Mungu utarudi.
Kweli. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
So,
Njoo.
wewe si msukule, parabosha.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono. Niangalie binti. Binti toka huko. Rudi kwenye mwili wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Huyu sio kichaa.
Kwa jina la Yesu.
Toka huko.
Toka kwa jina la Yesu.
Rudi kwenye mwili wako.
Kwa jina la Yesu.
Wewe si msukule. Wewe si msukule.
Kwa jina la Yesu.
Wewe si msukule.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu rejea.
Wewe si msukule.
Njoo. Njoo.
Mama, umetumikishwa wewe miaka mingi.
Kwa jina la Yesu.
Nimeamuru mali zote walizozipata kupitia wewe. Pokea uponyaji.
Pokea kwa jina la Yesu.
Niangalie. Njoo!
Kwa jina la Yesu.
Wanapokutumikisha wakongwe.
Toka kwa jina la Yesu.
Angalie. Njoo!
Kwa jina la Yesu.
Niangalie. Njoo!
Kwa jina la Yesu rejea.
Rudi kwenye mwili wako.
Njoo kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wa Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tena wewe wamekutumikisha miaka mingi.
Pokea kwa jina la Yesu.
Niangalie. Rejea!
Kwa jina la Yesu.
Manyanyaso, pokea.
Pokea.
Hey!
Rejea.
Na magonjwa kila namna ondoka.
Oh, kwa jina la Yesu. Njoo. Rejea. Kwa jina la Yesu. Njoo.
Fungua macho yako baba. Miaka 24 waliokutumikisha.
Fungua macho.
Nasema njoo!
Njoo kwa jina la Yesu.
Toka kwenye nyumba hiyo, toka kwenye mwili hizo,
Toka.